بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na darasa yetu kitabu al-Adab al-Mufrad cha Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, Sahih al-Adab al-Mufrad, tufikia mlango babun al-ibilu izzun li ahliha. قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رأس الكفر نحو المشرق، والفخر والخيلاء في أهل الخيل والإبل، الفدادين أهل الوبر، والسكينة في أهل الغنم. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema katika hadithi yake hii iliyopokewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ra'sul kufri nahwa al-mashriqi, معناه أن أشد الكفار كفرا أهل المشرق. Katika makafiri wale walio na kufuru zaidi ni watu wa upande wa mashariki. Ni nani wanaokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wa mashariki? Al-Iraq wa ma waraahum, ni sehemu za Iraq na zilizoko pande hizo, Iran na wengineo. Lianna akthara fitan al-Islam dhaharat min jihatihi, ukitizama utakuta kuwa fitna nyingi zilizokabili Uislamu zimetokea katika pande hizi za mashariki, ka fitnati al-Jamal wa Siffin wa Nahrawan wa qatl al-Husayn, kama fitna ya al-Jamal ni vita vilitokea baina ya masahaba na Siffin, kadhalika Nahrawan masahaba wakapigana Khawarij na kuuawa kwa al-Husayn, karbun wa bala ita Karbala, ambao leo wasema kuzuru, sijui mimi ni haji ngapi, lakini kila mmoja na riwaya yake katika ashabul amaim, watu wenye vilemba vikubwa wale. Mmoja asema ni haji 70, mwingine asema bali ni haji 1000, mwingine asema ni sawa na haji 100,000, bali mwingine asema ni sawa na haji 1,000,000 kuzuru kabri ya Hussein. Sijui ni kweli ni kabri la Hussein, Allahu a'lam, kwa sababu mwaka huu hawakwenda haji wao. Huu mwaka 1437 wakawaelekeza watu wao sehemu ile, kisha wakawatajia fadhila, na walivyokosa haya watu hawa waweza kutunga zile fadhila na watu wao maskini wakakubali bila ya kutaka kujua zimetoka wapi. Sasa la aibu ni kuwa kila shekhe katika mashekhe walio na vilemba akiojiwa, mmoja asema ni sawa na haji 70, mwingine asema 100, mwingine asema 1000, mwingine asema 70,000, hapo hapo kwenye uwanja mmoja. Mwingine asema laki, mwingine asema milioni. Sasa ukishaambiwa wewe umehiji mara 1,000,000, watakia nini kwenda Maka? Kila mwaka nenda karbun wa bala, Karbala, sallallahu alafia, rasul kufr.
Mtume sallam asema ra'sul kufr nahwa al-mashriq. Fitnatul jamajim, na hii ni fitna kubwa. Walikwenda katika wanawavyuoni kama wanavyotaja watu wa tarehe kwa maelfu katika vita hivi. Fitnat ya Abdurrahman ibn al-Ash'ath, na huyu ni kijana wa kikhawarij ambaye alikuwa chini ya Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Akatoka Al-Hajjaj alikuwa akimchukia sana, na yeye yamchukia Al-Hajjaj hadi kufikia Hajjaj kusema wallahi ma raaituhu illa tamannaitu qatlahu, huyu mtu simuoni mbele ya macho yangu isipokuwa natamani nimchinje, lakini kwa sababu ya khibra ya vita alivyokuwa nayo namwacha awe komanda wa jeshi langu, najua kazi yake anayoifanya. Abdurrahman ibn al-Ash'ath alivyokuwa akifungua zile futuhat, hamkallah, wakafika sehemu wakaliambia jeshi, hapa tusimameni angalau tutie nguvu, kisha tutaendelea katika futuhat, kusonga mbele na da'wa na jihad fi sabilillah. Hajjaj ibn Yusuf akamwandikia barua maneno makali kabisa, mpaka kumuita ni muoga katika vita, mimi nakuamrisha uende, kwa nini umesimama? Fitna hii ikaanza hapa. Abdurrahman al-Ash'ath akaliambia jeshi, tugeukeni sasa, twendeni tukamuondoe Hajjaj katika cheo chake. Si tuna jeshi na mimi ndio komanda na mimi nina khibra katika vita, lakini Hajjaj alikuwa mwerevu kuliko yeye. Na nyote mwasikia tarehe al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Akarudi Ibn al-Ash'ath na jeshi kubwa sana, kubwa sana, mpaka likamtia hofu Al-Hajjaj ibn Yusuf. Khalifa Marwan amuomba Ibn al-Ash'ath akubali yeye atamweka cheo cha Hajjaj, amuondoe Hajjaj lakini asimwage damu. Sema la, sasa hivi hata simtaki Hajjaj tu, hata wewe khalifa pia nataka kuondoa, mimi ndio ni khalifa. Ona fitna zinavyoanza. Khalifa akakusanya jeshi lake lote kalielekeza, wakaenda kupigana sehemu ya huko Mashriq. Ikawa kuna katibatul qurra ambao ndio wanaovioni, na hii fitna waliingia wengi katika wanaovioni kwa sababu walikuwa hawampendi Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, wakaghurika na ile fitna. Na baada ya hapa ndio wakatangaza kikamilifu kuwa si katika manhaju salaf kutoka nje ya taa ya viongozi, wa injaru wa dhalamu. Hajjaj ibn Yusuf alikuwa mwerevu sana katika vita, kwa sababu katika vile vita vilivyotokea Mashriq ilikuwa muharridhin wanaotia watu mori ya kupigana ni qurra, sababu wale ni wasomi, wakisimama watoa ayat na ahadith, qala Allah ta'ala kadha, qala Rasulullah sallallahu kadha, na watu ndio wapandwa na nini na hamasa. Si kama vile khawarij wengine wakisimama kusema qala Allah wa qala rasuluhu, mpaka kijana kwamba lakini si watoa aya na hadithi. Hajjaj akaliamrisha jeshi lake likivamia lianze na kule upande wa qurra, malizeni wote. Sha'bi rahmatullahi ta'ala alayhi aliteleza katika hii fitna. Al-Hasan al-Basri akajitoa katika fitna kama hii. Na Sha'bi alikuwa na manzila juu ya Al-Hasan al-Basri. Kwa hii fitna watu wakamheshimu zaidi Al-Hasan al-Basri, kuwa alikuwa yuona mbali zaidi. Ndio pale mwisho wa hii fitna Al-Imam Sha'bi akaitwa, walikuwa wakiitwa mmoja mmoja kwa Hajjaj. Wewe ulikuwa pamoja na yule bwana, kata kichwa. Na hachezi nao, kata kichwa. Wengi walikwenda. Sha'bi akaingia na kumwambia Al-Hajjaj, wallahi jaat fitna fadakhalna fiha fama kunna bil aqwiya al-fajara wala al-atqiya al-barara. Fitna imekuja tukaingia ndani, hatukuwa waovu wenye nguvu wala wema wacha Mungu, na Allah akakupa wewe uwezo ukamakinika juu yetu. Akamsamehe, akamwambia wewe ni kheri kuliko wengi wanaokuja panga zao zikitona damu zetu kisha waje kunidanganya, lakini wewe umeniambia ukweli. Akamsamehe. Almuhim, Ibn Ash'ath akashindwa katika vile vita, lakini baada ya wangapi katika wasomi waliouawa katika vita kama vile. Haya yalitokea huko, kuuawa kwa Al-Hussein kulitokea huko. Wama zalat yani al-mashriq maidan al-fitan ila al-yawm. Na leo nyote mwajua yanaojiri katika sehemu kama zile, umwagaji wa damu na fitna zinazoendelea. Hata yakhruj ad-Dajjal min Asbahan wa ma'ahu 70,000 min yahudiha, mpaka mwisho atatoka Dajjal kutoka Asbahan. Asbahan ni mji ulioko Iran. Na Dajjal Mtume sallam asema atatoka na Mayahudi 70,000 wa Asbahan. Na la kushangaza na subhanallah, hii hadithi ni katika Dalailun Nubuwa kuwa Asbahan ni mji wanaoishi Mayahudi mpaka leo. Hivi tunavyozungumza Mayahudi waishi pale Asbahan. Na hautaona serikali ya Iran ikipiga vita Mayahudi hata siku moja. Usidanganywe na siasa na maneno porojo nyingi, lakini hakuna vitendo. Waishi pale, wako wengi kwa maelfu, wangeanza pale kuwaondoa, lakini asluhum wa usuluhum alyahud. Falhadithu min a'lam an-nubuwa, hii hadithi ni katika alama za utume, kwa sababu haya aliyozungumza Mtume sallam hivi hivi ndivyo yalivyokuwa. طيب، ثم قال والفخر والخيلاء في أهل الخيل والإبل، kujifakhirisha na kiburi. Waarada huna al-a'rab ahlu al-jafa wat-takabbur, mabedui wale walio na ususuavu na kibri. Wahum ahlu al-khayl wal-ibil, wao ndio watu wenye farasi na ngamia, na wengi wao ni utullin mutajabbir, penda tajabbur na kibri ndio sifa yao, kwa sababu ya mali wanaoimiliki hadhimu kama hii. Alfaddadina ahli alwabar, alfaddadin ay alladhina yu'luna aswatahum fi huruthihim wa mawashihim. Faddadin ni wale wanaonyanyua sauti zao juu, yani kuwaita wanyama wao wakiwa katika mashamba yao, wana mjisauti mikubwa sana. Utawaona hao ukienda katika badawa, akaita kwa sauti moja wakutangamia hao waja, sauti la kisawasawa, hao ndio wanaotajwa hapa. Ahli alwabar, wadhalika aljamiina baina alkhayl walibil walwabr, wakusanya wao baina wanyama wote hao fuga pamoja, farasi, ngamia na wengineo. Wasakinatu fi ahli alghanam, wadhalika anna amalahum hayyin laysa fihi mashaqqa, na utulivu uko kwa watu wenye kumiliki mbuzi, yani wale wakulima ambao wana mbuzi wale ni watulivu, so kazi yao si kubwa, kazi yao ndogo tu, si kama wale wenye ngamia na farasi, utawakuta wametulia tu. Fi alhadith bayan anna alfitan tadhharu min ash-sharq. Katika hii hadithi kuna faida ya kwanza tunaipata kuwa fitna zitadhihirika katika upande wa mashariki, al-Iraq fama waraaha, sehemu za Iraq na huko mbele. Wa a'dhamu alfitan al-kufr, na hakuna fitna kubwa kama kufr, wal billah.
Kadhalika fihi dalil ala fadli alghanami wa ahlihi. Hapa pia kuna dalili ya fadla ya mbuzi, na jana tumetaja athari ya Abi Huraira aliposema fa innaha min dawabi aljanna, mbuzi ni katika wanyama wapi wa peponi, kama alivyotaja Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardha. وفيه دليل شؤم الفخر والخيلاء. Si jambo zuri mtu kujifakhirisha na kuwa na kibri, ni jambo ovu. Wa annahu ghaliban yakunu fi ahli alkhayl wal ibil illa man rahima Allah. Sana kiburi kiko kwa wale wenye kumiliki ngamia na farasi, isipokuwa aliwarehemu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tumeona anna manba'a ash-sharri wal fitan wal bid'a bilad al-Iraq wa Iran. Katika hii hadithi ni kuwa chimbuko la fitna na shari na bid'a ni upande wa Iraq na Iran, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala haya hatuyazungumzi kumaanisha kuwa watu wote wa Iraq na watu wote wa Iran ni waovu. La la, wallah, haimaanishi hivyo hii hadithi. Lakini watachipuka watu waovu kutoka katika sehemu kama ile. Sote tunajua kuwa Al-Imam Ahmad bin Hanbal alikuwa Iraq, Al-Hasan al-Basri na wengineo katika wanaovyuoni wakubwa wakubwa, bali ilikuwa ni mamba ya ahlul hadith, wakubwa wametoka sehemu ya Iraq na Asbahan. Wangapi? Soma katika tarehe. Na mpaka leo wako watu wa khair. Ardhi haimtukuzi mtu kamfanya kuwa yeye ni mbora. Aliishi Abu Jahal ndani ya Makka na akafa katika kufur, na Abu Lahab. Na Salman al-Farisi akatoka sehemu za huko huko mashariki, lakini akawa ni mtukufu katika masahaba. Kwa hivyo ardhi haimtukuzi mtu. Wewe watoka wapi? Mimi natoka Najdi bana, Riyadh. Sema pale ndio inapochipuka pembe ya shetani, kama kile kisa cha yule Misri na Msuudi walivyokuwa wazungumza. Yule Misri akamwambia mwenzake, wewe watoka wapi? Asema mimi natoka Najd, Riyadh. Akamwambia min haythu yatlu qarn shaitan, kule ambapo yatoka pembe ya shetani. Yule bwana akamezea, sababu ya muhusu nini kama mkweli? Mfano ni vitendo vyake ndio vitakavyomhukumu mtu. Akamwambia min aina al-akh? Akamwambia ana min Misr. Jamaa zetu wasa wengine wapenda kujifakhirisha kweli kweli hao. Misr umm ad-dunya. Amwambia min haythu kharaja Fir'aun, kutoka Misri kule alikotoka Fir'aun. Sasa mbaya zaidi nani? Wewe kutoka kwa Fir'aun huko. Allah almusta'an. Kwa hivyo ardhi haiwi ni sababu ya mtu kuwa mtukufu au mtu kuwa muovu. Wallahu almusta'an. قال حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا شعبة عن عمارة بن أبي حفصة عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال أعجبت للكلاب والشاة. Ibn Abbas asema nastaajabu mimi nikipima baina ya mbwa na mbuzi. Inna shaa yudhbahu minha fi sanati kadha wa kadha, kitizama kwa mwaka mbuzi wengi sana wachinjwa, wengi sana, bali kila siku wachinjwa mbuzi. Kienda kichinjoni kule utashangaa mbuzi wachinjwa dakika 5 utashamalizwa, mwingine wachinjwa wengi sana. Wayuhda kadha wa kadha, na watu uchinja wakatoa sadaka wakapeana zawadi kadha wa kadha, wengi sana. Walkalbu tadha'u alkalbatu alwahidatu kadha wa kadha, na mbwa mmoja wa kike huzaa watoto kadha wa kadha, yani wengi. Washau aktharu minha, lakini ukitizama mbuzi ni wengi kuliko mbwa. Ushaketi ukafikiria hivyo, mbuzi ni wengi kuliko mbwa. Fihi dalil ala fadli shaa kama taqaddama fi alhadith as-sabiqa. Hapa kuna dalili ya fadla ya mbuzi. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia Mbuzi baraka. Wa ala khissati alkilab wa qillati alkhairi fiha, na kuonyesha uduni wa mbwa na kheri kuadimika kwa kuwa chache kwa huyu mbwa, ambao leo baadhi ya watu huona ni fakhri. Ushaona watu si eti amemweka yule mbwa kwa ajili ya kazi, lala, aenda naye walala naye kitandani, sio ampeleka saluni, aenda kuchanwa yule mbwa, yaogeshwa, hakina kazi kile kijibwa, kimpata mahali chalala, kikipelekwa kikidhi haja yake, kikirudi. Bali mwingine akwambia huyu kama ndugu yangu. Kuna mmoja lakini ni kafir hapa, si Muislamu, jirani ya msikiti hapa, alikuwa akitembea tembea na kimbwa hapa, nafikiri mkikiona keupe hapa nje. Siku ile ankufa niona, niambia yule mbwa wangu ankufa bana, yule kama mtoto yangu bana, kwa namfuga namweka nyumbani, kila kitu nampa. Yani watu kufikia kiasi hicho. Lakini huyu tutasema si Muislamu, huyu Muislamu. Sasa kuna vijana wa Kiislamu siku hizi wakitembea jioni pamoja, kila mmoja na jibwa lake, tena jibwa la kisawasawa, wewe ukiliona waweza kutetemeka, la mburuta yeye mwenyewe ajiburuta nini, kama nshika mbuzi yani. Na haya tuyaona huko mitaani, ukienda nyuma utaona, nishaona vijana wa madrasa shika mbwa mkubwa atembea naye. Si kuwa ana kazi yule mbwa, la, ni fakhri kuwa mimi nafuga mbwa. Ya akhi, huyu mnyama huyu basi ungetembea na kondoo na mbuzi ingelikuwa ni fakhri bila mda. Ama tafuta ngamia haswa, tembea nalo jingamia, panda juu tembea nalo. Wallahu almusta'an. Tayib, fihi taammul fi makhluqati Allah. Pia hapa tupata faida mtu kuzingatia viumbe vya Allah. Ukiona viumbe vya Allah uzingatie. Tizama kufar wanabidii sana katika kutafuta au kufanya utafiti kuhusu wanyama, mpaka akakuletea ilmu ambayo wewe hujawahi kuizingatia au kufikiria iko, lakini wengi wao hawafaidiki na ilmu kama ile. Lakini wewe Muislamu ukaona kila wakati ukasema subhanallah, subhanallah, subhanal khaliq, Allah anaumba. Nani anamfundisha yule mnyama kuwa kufanya hivi atapata hivi? Nani aliyemfundisha nyuki namna ya vile anavyoishi na mpangilio ambao wanadamu wengine hawana mpangilio kama huo? Ndio pale utafahamu utukufu na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibra. Na ndio mfano wake Ibn Abbas akasema, nastaajabu mimi nikitizama mbuzi na nani na mbwa. Mbuzi wengi kabisa atakayezaa labda wanne kwa pamoja, mfano huyu nadra, ama wawili, pacha wawili, watatu, wanne, sawa. Lakini mbwa wazaa mara ngapi kwa mwaka na watoto wangapi? 8, 10, na mara nyingi. Lakini siku zote utaona mbuzi ni wengi kuliko mbwa. Fihi anna dhabha alghanam waljud biha au anna dhabha alghanami waljud biha ala aldhayfan waljiya' la yunqisuha bal yaziduha barakatan wa namaan. Pia hapa tupata faida kuwa mtu kuchinja mbuzi na kufanya ukarimu wa kumkaribisha mgeni na kulisha wale walio na njaa si sababu ya kupunguza idadi yao, bali ni sababu ya kupata nini? Baraka. Watazidi kuliko vile walivyo. قال حدثنا قبيصة قال حدثنا وهب بن إسماعيل عن محمد بن قيس عن أبي هند الهمداني عن أبي ظبيان قال: قال لي عمر بن الخطاب رضي الله عنه: يا أبا ظبيان كم عطاؤك؟ عمر muuliza Aba Dhabiyan, wewe huwa wapokea kiasi gani katika Baitul Mal? So Baitul Mal wakati ule ilikuwa mali kikusanywa kisha wakigawanyiwa Waislamu, wewe wapata kiasi gani? Qultu 2500, 2500. Qala lahu ya Aba Dhabiyan, Umar akamuhusia, ewe Aba Dhabiyan, ittakhidh min alharthi Wasabiyai min qabli an taliyakum ghilmatu Quraish. Akamuhusia anunue shamba, sehemu ambayo atapanda na kukuza mimea na kupata mazao katika sehemu kama ile, kabla hamjatawalwa na vijana wa Kiquraish. Yani ule utawala utakaokuja baadaye utabadilika. La yu'addu al-ata'u ma'ahum malan, mtapata lakini kile mtakachokipata si chochote, watawapunguzia, watawapunja katika haki zenu, mtakuwa mpati chochote, bali wakati mwingine mtakuwa hampati chochote katika serikali hizo zitakazokuja. Na wewe shangaa na watu, mara nyingi watu wasema tunataka mabadiliko, sio? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala haya mabadiliko asema, yeye asema kuhusu mabadiliko, na nyinyi muangalie mwasema nini. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa hivyo ili mabadiliko yapatikane, ilikuwa ni watu wenyewe wafanye nini? Wabadilike mmoja mmoja. Wakibadilika, Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha hali zao. Wallahi kama si wakati ningesoma tarikh aliyotaja Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya, katika usur zilizopita Waislamu, ile njaa waliopigwa nayo mpaka watu wakawa wala watoto wao waliowazaa, hakuna njia ya kuishi, mpaka watu wakawa wachukua madaktari. Kuna daktari sio, mwambia bana kuna mgonjwa nyumbani, akiingia daktari achinjwa iwaliwa. Wallahi rabbi, haya taja Ibn Kathir katika tarikh, mpaka madaktari wakawa hawaendi kwa mtu, maana ukiingia utachinjwa, utaliwa. Na mtu akizaa mtoto wake amkata kata, yuamla nyama choma, hana kitu cha kula. Haya aliyopata watu katika tarikh. Kwa hivyo neema Allah subhanahu wa ta'ala akikuruzuku shukuru, itakuja wakati utaikosa. Badilika wewe nafsi yako, Allah ataleta mabadiliko. Na tukiwa waovu, tusiseme kuwa ati kiongozi fulani akiingia yule kutakuwa na mabadiliko. Vile vile tu, bali twachelea kuwa kila kukibadilika ndo kwazidi kuwa kubaya zaidi. Waswahili wasema kila kukicha afadhali jana. Unasikia msemo? Kila kukicha afadhali jana. Kwa nini? Kwa sababu watu wazidi kuwa waovu, na wakizidi kuwa waovu na hali zao zazidi kuwa na dhiki, na hayo yana sehemu yake ni marefu sana. Lakini Umar akamuhusia kwa wasia kama huu. Fihi dalil ala jawazi akhdhi al-ata min bait al-mal, na hapa kuna dalili ya kuwa yajuzu mtu kuchukua kile anachopewa kutoka katika baitul mal, wastithmarihi fima yanfa'u sahibahu, na yajuzu mtu kile anachokichukua akikifanyia istithmar ili kimnufaishe. وفيه مشروعية بذل النصيحة للغير طلبا للأجر، kumpa nasiha mwenzako kwa ajili ya kupata ajr mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika fihi adamu al-i'timad ala ata'i ad-dawla faqad yanqati' lifasadi as-sulta, mtu asitegemee kupewa na nchi. Mimi nishaona kuna wazee wengine wakiketi kwenye vikao, tushapata sijui nini nchi yetu, sasa kuanzia mwaka ujao tutaanza kugawanyiwa. Wewe waota wewe ugawanyiwe nini? Yaani wewe ukae ugawanyiwe, sio? Usitegemee hivyo, fanya kazi, tafuta. Kikiwa kimekuja kimekuja, hakikuja wewe endelea na maisha yako kama kawaida. Yeye ataulizwa yule kiongozi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Kumalizia hadithi ya mwisho, qala hadathana Muhammad ibn Bashar قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت أبا إسحاق قال سمعت عبدة بن حزن يقول تفاخر أهل الإبل وأصحاب الشاء. Mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walijivuna wenye ngamia, wafugaji wa ngamia na wafugaji wa mbuzi. Kila mmoja asema mimi yangu Ni bora kuliko yenu, kazi yangu ni tukufu zaidi kuliko yenu. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akawaambia, bu'itha Musa, alitumilizwa Musa, wa huwa ra'i ghanam, naye ni mchungaji wa mbuzi. Wa bu'itha Daud wa huwa ra'in, na alitumilizwa Daud akiwa ni mchungaji mbuzi. Wa bu'ithtu ana wa ana ar'a ghanaman li ahli bi ajyadi, na mimi pia nimetumilizwa nikiwa ni mchungaji mbuzi. Kwa hivyo hawa mitume wote wanachunga nini? Wanachunga mbuzi, kuonyesha kuwa ile ni bora zaidi. Fafihi fadl ra'i al-ghanam lima fihi min baraka wa annaha kanat mihnatu al-anbiya. Hapa tupata faida kuwa kuna fadhila katika kufuga mbuzi, na mbuzi ndani yake wana baraka, kwa sababu ndio kazi za nani? Za mitume wa Allah. Fihi kadhalika anna almihnata ash-sharifa la ta'ibu sahibuha walau kanat mimma yatahaqaruhu an-nas. Pia hapa tupata faida kuwa kazi tukufu haimtii aibu mwenye kuifanya, hata kama ni katika kazi ambazo watu wazidharau. Leo wewe tazama vijana wetu, utawakuta wamekaa vigaroni. Kwa nini wavuta bangi? Ah, bana hakuna kazi. Na hiyo pesa ya bangi watoa wapi? Pesa ya kuvuta bangi, ya kuvuta unga, ya kula marungi, kila siku wewe unazo. Allah yahdina wa iyahum, Allah tuongoze sote. Lakini yeye hana time ya kufanya kazi. Tayib, wataka kazi gani? Yeye ataka apewe kazi ya ofisini na akusoma. Wewe wafikiria kijana kama yule ukimpa jembe twende shamba atalima? Atakwambia kwani mimi mshamba bana. Sio, mimi si mshamba. Achagua mpaka ile kazi. Au kamwambia nitakununulia kreti ya tomato, shika inenda kauze tomato. Akwambia ah, zile kazi za kibarabara ndo atakunipa mimi bana. Maneno kama haya ndo wazungumza. Si hivi ndivyo wanavyozungumza? Kazi za kishamba shamba bana hizi. Lakini ni bora wewe wala jasho lako wa wana izzatun nafs, ama kila anayepita nipe shilingi 50, nipe shilingi 10, ipi bora zaidi? Bila shaka. Kwa hivyo mtu asidharau kila anachokifanya. Fanya kazi hata kama mbele ya macho ya watu watu wadharau, lakini wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu, kwa sababu hukukaa ukanyosha mkono wako kwa yeyote katika watu wa kusaidia, a'tauk au mana'uk. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.